Kaunti ya Tana River imejiunga na maeneo mengine nchini Kenya na barani Afrika kuadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika inayoadhimishwa kila tarehe 16 mwezi Juni kila mwaka. Na katika kuangazia usawa wa elimu kwa kila mtoto, msaidizi wa kamishna kaunti ya Tana River Peter Ole Masaa amedokeza kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamechangia kuburuta nyuma mikakati iliyowekwa na serikali kuhakikisha kila mtoto Mkenya anapata elimu. ACC huyu ametaja changamoto ya mafuriko na ukame mara kwa mara kaunti hii kuchangia baadhi ya watoto kutatizika kuhudhuria shule inavyostahili.
Tunajaribu serikali kuu na serikali ya county government na wafadhili, but bado tunaona challenges kama vile ya wakati wa kiangazi. Wakati wa kiangazi pastoralists wanahama, na wanapohama shule haihami, lakini mzazi anataka kuhama na watoto wake. Tafadhalini mgawanyike mara mbili. Kama mbuzi inahama, mzazi abaki ili mtoto aende shule. Kwa hivyo tafadhalini, tukihama ndio tuhamishe ng'ombe, tuhamishe mbuzi, lakini watoto wabaki kusoma. Lingine, tumeona janga lingine wakati wa mafuriko. Wakati wa mafuriko, kuanzia mwisho ya Tana River huko Niroka ama ni pande hiyo hadi pande ya Tana Delta, all along mto kwa the river, watoto wamehangaika. Shule kama ile ya Mororo mliona kwa mapicha na sehemu zingine nyingi, mashule mengi yaliathirika na watoto wetu ndio waliumia kwa kupitia hayo mafuriko ambayo yalifunika mashule. Kwa hivyo tuangalie vizuri sana, tushirikiane sisi sote kuhakikisha kwamba mashule zetu, kabla tufanye any establishment ya shule, tuangalie kama ni mahali ambayo itakuja kuwa ya mafuriko, ili kesho tusikuje kuhangaika kama vile watu walishahangaika. Na vile vile kama kuna sehemu ya kusongea ambayo imeinuka kiasi na mashule zinajengwa pale kama za chekechea, watoto wetu na wazazi wetu tunaomba tukaribie pale ili watoto wetu wasikose kwenda shuleni.
Hayo yamejiri huku mratibu katika idara ya watoto kaunti hiyo Daniel Waiti akisema kuwa karibia asilimia 40 ya watoto waliohitimu umri wa kwenda shule kaunti hiyo wangali kujiunga, huku akitaka jamii kushirikiana na serikali pamoja na washikadau wengine kufanikisha mikakati iliyowekwa kuhakikisha watoto wote wanapata elimu.
Dhimu ile tuko naye ya Education for All in Tana River ni dhimu nzuri sana, sababu kama vile watoto wameelezea, mtoto yote ambaye yako chini ya mwaka 18 ambaye amefika umri ya kwenda shuleni, ni jukumu yetu kama serikali, ni jukumu yetu kama wazazi, ni jukumu yetu kama washikadau tuhakikishe ya kwamba huyo mtoto ako shuleni ili ndivyo kesho akapata maisha mazuri. Ukikuwa na ile tarakimu ya Tana River, about 40% ya watoto wote ambao wamefika umri ya kwenda shuleni hawako shuleni. Kwa hivyo, na tuko na mashirika ambayo si ya kiserikali ambayo inaangazia enrollment, watoto warudi shuleni. Tuko na maidara kama department ya watoto, tuko na Ministry of Education, lakini tunaona hata tukiweka juhudi zote pamoja bado watoto wa Tana River enrollment iko chini. Kwa hivyo hii ni siku ya kukumbushana na tukae chini tuone ya kwamba tutaweka mikakati gani ili watoto wetu wote wakuwe shuleni.
Dennis Maitia, KYTV, katika shule ya msingi ya Hola, kaunti ya Tana River.